Wakati ambapo tu napewa microphone namna hii, kunatokea mlipuko pale chini na nikajaribu kuambia umati kwamba wasitoroke kwa sababu tumeamua kwamba Gatonye, mikutano yetu lazima itaendelea.
Yes. Okay.
Haitawezekana kutibua mikutano ya Linda Mwananchi kutumia tear gas anymore. Watafute njia ingine. Nimewapa mfano, wanaweza kujaribu nyuki, wachukue nyuki kule Kitui, wajaribu kuona kama tutatoroka. Hatutatoroka ati mkutano uishe kwa sababu ya tear gas.
Okay.
Na wale ambao walilipua hivyo vitoa machozi walishikwa na vijana pale, walipigwa sawasawa. Kama sio Mheshimiwa Babu Owino kuambia hao vijana waliokuwa wakipiga hao jamaa, na walipatikana na pingu, vifaa ambavyo vinawekwa na polisi peke yake. So nikimsikia mtu anasimama anasema Sifuna anajilipua kwenye mikutano yake, na ni mtu ambaye ni anashikilia.
Nimesikia hiyo. Ati kuna watu ati wamejiwekea tear gas huku.
Can you imagine?
Yes.
Can you imagine? Sasa wao ndio wenye vyombo vya uchunguzi. Nataka nyinyi kama wanahabari tafadhali mtusaidie. Jinsi ambavyo mnaniuliza maswali haya, mnafaa mumuulize Kipchumba Murkomen. Mlitoa statement ya DCI. Siku zimepita kama 7 wakisema kwamba kina Sifuna wana vilipuzi.
Yes.
Kufikia sasa uchunguzi wenu umeonyesha mko na evidence gani kwamba Sifuna anajilipua?
Okay.
Mko na evidence gani? Wale ambao walipatikana wakitoa hivyo wakilipua hivyo vitoa machozi, walipigwa, wako katika mahospitali, hawajahojiwa mpaka leo. Watu waambie kama wamehojiwa. Kama huyo mtu ni Sifuna amemtuma, mimi mwenyewe nikutume ulipue tear gas, tena vijana wakushike wakupige karibu wakuue. Sasa inanisaidia nini? We unaweza kubali hiyo?
Yes, yes.
Na onyo ambalo nataka tutoe kama wanalinda mwananchi, nataka tu
Yes.